Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Bwana sawa, tuanzie na hili mchezo wa dabi ya Kariakoo, Young Africans Simba. Maoni yako ni yapi hii dabi? Wengi wanasema Yanga imedrop, wanapanda na kushuka, Simba imekuwa bora kuelekea dabi ya Kariakoo. Wewe unasemaje?
Sasa Yanga kupanda na kushuka ni kitu ambacho kinatajwa mara nyingi zaidi pengine kuliko kitu kingine chochote, kwa sababu kuna mechi ambazo Yanga wanapata matokeo mazuri wanashinda, kuna mechi ambazo Yanga wanapata matokeo mazuri na watu hawafurahi, na zipo zile mechi ambazo wanashinda na watu wanafurahi. Kwa mfano mechi dhidi ya JKT watu Yanga imeshinda na watu wamefurahi. Mechi dhidi ya Mashujaa Yanga imeshinda na watu wamefurahi. Kwa hiyo kuna mechi ambazo Yanga wanashinda afu watu wanafurahi, ila kuna mechi ambazo Yanga wanashinda na watu hawafurahi. Binafsi mimi sipendi vile ambavyo Pedro Goncalves anaitengeneza Yanga, anaifanya Yanga kuwa timu ngumu sana kwenye kushambulia. Yanga ikikosa baadhi ya wachezaji kwenye timu inakosa kabisa ubunifu. Wakati makocha waliopita kwa mfano Hamdi Miloud, Sead Ramovic ni aina fulani ya makocha ambao ukimwona Pacome ndani spidi ya Yanga inabaki vile vile. Ukimwona Mudathiri Yahaya spidi ya Yanga inabaki vile vile. Ukimwona si Prince Dube spidi ya Yanga inabaki vile vile. Lakini mwalimu huyu wa sasa ameifanya Yanga kutegemea tu baadhi ya wachezaji kwenye speed, lakini hajaifanya Yanga iwe inajitegemea kama timu, kwamba haijalishi nani yupo nani hayupo, lakini flow ya timu inakuwa ibaki vile vile. Sasa kwake kidogo ni tofauti, kwamba akikosekana mchezaji fulani speed ya Yanga inakuwa ndogo. Kwa mfano game ambazo Yanga wanacheza bila Mudathiri Yahaya, timu inakuwa ngumu sana kwenye kutengeneza nafasi, inakuwa ngumu sana kufika kwenye lango la mpinzani kwa haraka. Sasa hayo ni matatizo ya coaching, kwa maana mwalimu anakuwa hawajui vizuri wachezaji wake. Kwa kocha ambaye anajua vizuri wachezaji wake, anajua mimi hapa nikimweka Prince Dube, nikimtia labda Mudathiri, nikimweka Pacome hapa napata kitu fulani. Lakini kwa Pedro Goncalves bado anaonekana hajajua vizuri Yanga yake na hajajua vizuri namna gani ambavyo anaweza kutumia wachezaji wale waliopo pale wakapata matokeo ambayo ni mazuri. Kwa mfano angalia mechi dhidi ya Namungo, Yanga wali struggle sana sana, lakini ni kwa sababu Namungo alikuwa anazuia vizuri, hawakupata ile creativity kutoka kwa wachezaji ambao walianza kwenye kikosi. Lakini Mudathiri kwenye mechi dhidi ya JKT akapata nafasi ya kucheza, uliona namna ambavyo timu ilikuwa rahisi kutoka kwenye eneo la kiungo kwenda kwenye eneo la ushambuliaji, ingawa ilifanyika mabadiliko ya wachezaji wawili, aliingia Prince Dube pamoja na Mudathiri Yahaya. Waliongeza kitu kikubwa sana kwenye timu kwenye kushambulia, kitu ambacho hatukikiona kwenye mchezo dhidi ya Namungo, kwa sababu pia wachezaji pia hawakuanza kwenye kikosi cha kwanza. Manake mwalimu angekuwa anaijua vizuri timu yake, anajua vizuri wachezaji wake, tungepata ile stability ya timu, yaani kutoka mchezo mmoja kwenda mchezo mwingine tungeona uimara wa timu, tungeona mwendelezo wa timu kwenye kushinda. Lakini hicho kitu ukioni kwa Young Africans, na hukioni kwa sababu timu sasa inakosa, timu inacheza lakini mwalimu anawapanga tu wachezaji kwa mazoea, hajui nani ni mweke wapi na yupi ni mweke wapi na kwa sababu gani. Umenielewa eh? Ndio maana Yanga inapata shida. Kwa hiyo kwa Yanga inapata shida ya inakuwa na matokeo ya kupanda na kushuka kwa sababu mwalimu hajajua vizuri wachezaji wake na hajajua namna ya kuwatumia vizuri. Hajui yupi akae wapi kwa sababu gani na hajui mechi hii ni mpange huyu kwa sababu gani. Ni kitu ambacho kinamsumbua sana, ndio maana unaona wamekuwa na matokeo ya kupanda na kushuka. Sasa wanaenda kucheza mechi dhidi ya Simba, mechi ambayo ni ngumu sana kwa Young Africans.
Hii mechi
Ni ngumu sana kwa Young Africans kwa sababu ukitazama Simba ya msimu huu especially kuanzia mwezi Januari kuja mpaka sasa hivi ni tofauti na Simba ambayo ilianza kuanzia mwanzoni mwa msimu. Simba ya sasa hivi ina creative, yani ni timu ambayo ina wachezaji wengi ambao ni creative sana, tofauti na mwanzoni mwa msimu. Ameongezeka Lebase Begay kwenye timu, ameongezeka Anicet Oura, ameongezeka Clatous Chota Chama. Ni wachezaji fulani ambao wamekuja kuongeza ubunifu mkubwa sana kwenye eneo la kushambulia. Wote hawa wamefunga na kuassist. Chama pekee ndo ambaye hajafunga mpaka sasa, lakini unaona nguvu yake ile creative ambayo imeongezeka ndani ya timu ni kwa sababu yake. Manake ni mchezaji fulani ambaye ameongeza kitu kikubwa kwenye timu. Hawa wachezaji watatu wote kwa pamoja wameifanya Simba kuwa na flow nzuri sana ya utengenezaji wa nafasi na kufunga mabao.
Na ndio maana unaona baada ya hii combination kuanza kufanya kazi, hata Selemani Mwalimu anafunga. Umeelewa eh? Hata Selemani Mwalimu anafunga tofauti na ilivyokuwa mwanzoni, ni kwa sababu tayari timu inatengeneza nafasi nyingi za wazi. Sasa hii inaweza kuwa miongoni mwa sababu za Yanga kupoteza mchezo dhidi ya Simba kutokana na ubunifu wa Chama, ubunifu wa Lebasi Gay, ubunifu wa Anicet Oura kwenye eneo la kushambulia la Simba Sports Club. Wana spidi, wana uwezo wa kutengeneza nafasi vizuri, wana uwezo wa kufunga, lakini ni aina ya wachezaji pia ambao wana uwezo wa kulazimisha mashambulizi kwenye lango la timu pinzani na kumlazimisha mpinzani aweze kufanya makosa. Kwa hiyo inaweza kuwasifanya Simba waweze kushinda hiyo mechi. Na mimi naamini hii ni mechi ambayo Simba wanapaswa kushinda kutokana na ubora wa Simba kwa sasa. Yaani Simba ya sasa hivi inaonekana kuwa na power ya kucheza dhidi ya mpinzani yoyote.
Simba.
Yes. Tofauti na ilivyokuwa kwenye zile dabi kadhaa zilizopita. Sasa hivi timu ina uwezo wa kucreate chance, ina uwezo wa kuscore, ina wachezaji wenye ambao wana ubunifu wa kutosha, ina wachezaji ambao ni passers wazuri, ina wachezaji ambao wana uwezo mzuri wa kukaa na mpira. Kwa hiyo wanachokifanya sasa hivi ni kumsoma tu mpinzani na mwalimu kuanza sasa kujua Yanga strengths yao kubwa iko wapi, weakness yao kubwa iko wapi, na mimi niingia na plan ya namna gani niweze kwenda kushinda hii mechi. Kwa hiyo naamini Simba wako kwenye fomu nzuri ambayo inaweza kuwasaidia kupata matokeo dhidi ya Young Africans. Nimeona watu wanasema sijui walipata shida dhidi ya Dodoma Jiji, kwa hiyo wanaweza kupata shida pia dhidi ya Yanga. Guys, nikwambie kitu. Mechi ya dabi inakuwa na ni mechi ambayo inakuwa na pressure tofauti na mechi zingine. Lakini pia hata ile standard ya kiuchezaji kwa wachezaji huwa inabadilika. Yaani anavyocheza dhidi ya Mashujaa sivyo hivyo atakavyoenda kucheza dhidi ya Yanga, na sivyo hivyo ataenda kucheza dhidi ya Dodoma Jiji, kwa sababu ya ile approach ambayo inabadilika mara nyingi kutokana na mpinzani ambaye unaenda kukutana naye. Naheshimu uwezo wa Dodoma Jiji, lakini naamini kwamba kwenye mechi iliyopita zipo sababu nyingi ambazo zilipelekea Simba kushindwa kupata matokeo dhidi ya Dodoma Jiji, lakini hizo sababu hizo haziwezi kuwepo kwenye mchezo dhidi ya Young Africans. Kwa mfano mechi dhidi ya Dodoma Jiji, timu ambazo ni rahisi sana kuzikaba. Yaani kama ameanza Pacome, unachokifanya ni kumnyima tu nafasi Pacome ya kukimbia na mpira, Yanga imeisha. Kama Mudathiri ameanza, unachopaswa kufanya ni kuhakikisha kwamba unamkaba sana Mudathiri asiwe na uwezo wa kumiliki, wa kucontrol mpira na kufikiria nani ampe pasi. Ukimnyima uhuru wa kukaa na mpira, tayari umemaliza Young Africans, kwa sababu wachezaji wote wajui itawalazimu washuke chini kuchukua mipira. Sasa wanavyoshuka tayari kwenu nyinyi mnawasogea zaidi kuwa press, hiyo ni advantage. Angalia mechi dhidi ya Namungo, namna ambavyo Yanga walikuja ku struggle. Isingekuwa makosa ya mwamuzi, pengine tulikuwa tunazungumza mambo mengine leo, sio?
Sawa. Ngereza, umeongea kwa upana sana. Ukitazama ubora hizi timu mbili, nani anaingia kwenye dabi akiwa na performance nzuri sana?
Kwenye takwimu Yanga anaingia akiwa kwenye performance nzuri kwenye takwimu. Maana unajua unaongea nani anaingia akiwa yuko kwenye performance nzuri, maana inabidi tutazame michezo iliyopita. Kwenye mechi za Yanga zote ambazo amecheza msimu huu, mechi 9 ameshinda kwa matokeo ya ushindi kwa 100%. Ni mechi moja tu ambayo amepata nini? Sare. Umeelewa vizuri? Simba kwenye mechi 10 ambazo amecheza amefungwa mechi moja, amesare mechi moja. Matokeo ya ushindi kwa 100% amepata kwenye michezo 7. Automatically Yanga anakuwa favorite kwa kutazama form ya hizi team currently. Lakini ukiangalia performance ya team sasa kwa mchezaji mmoja mmoja, yapo maeneo mengi ambayo Simba na Yanga zina beat kwa sasa hivi, zinashindana kwenye level ya hadhi ya dabi. Ukitazama Simba na Yanga kwenye performance, yapo maeneo mengi ambayo sasa hivi zote kwa pamoja zinashindana kwenye kiwango cha juu ambacho ni cha hadhi ya dabi yenyewe. Kwa mfano, Simba ilikuwa na shida sana defensively kwenye games, kwenye dabi kadhaa zilizopita. Lakini sasa ukitazama Simba ameingia Kibabage, Shomari Kapombe yupo pale kama kawaida. Rushine Derek, Ismail Toure ni mabeki ambao wana experience ya kutosha. Ameingia Kasali, automatically ile tatizo la kuruhusu na mabao au zile mistake ambazo wanafanya kwenye safu ya ulinzi tayari zimepungua kwa asilimia kadhaa. Umeelewa eh?
Maanake tayari hiyo ni starting point ya Simba kwenda kupambana nani? Na Young Africans. Kwenye midfield tayari wanaenda kwenye mechi ikiwa Alassane Kante kadi yake imefanyaje? Adhabu yake imeisha. Na tumemwona kwenye game za kimataifa namna ambavyo alikuwa ana impact kubwa kwenye kikosi. Maanake ile sasa inakwenda anaenda kuungana na Yusuf Kagoma kutengeneza ile double pivot ya watu wawili ambayo imekuwa na nguvu sana kwenye kikosi cha Simba. Maanake tayari timu kwenye anzia kwenye kiungo mkabaji kurudi kwenye eneo la ulinzi imepata watu sahihi. Kwenye kiungo ushambuliaji kwenda kwenye eneo la kushambulia, Simba ina Chama, ina Morris Abraham, ina Lebase Gahe, ina nani? Anicet Oura. Ni aina fulani ya wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana kuidrive timu kwenye kushambulia, lakini yuko Loemba.
Sawa.
Manake hata kama mwalimu ataamua kucheza na force number 9 akamtumia labda Loemba, bado timu itakuwa na uwezo mkubwa sana wa kushambulia, kitu ambacho hakikuwepo kwenye game zilizopita, kwenye dabi zilizopita. Dabi zilizopita Simba ilikuwa imegawanyika mafungu mafungu, yani kuna upande wako vizuri, kuna upande hawako vizuri, kuna upande wako vizuri, kuna upande hawako vizuri.
Vizuri. Kwa hiyo
Lakini walau sasa hivi stability ya kikosi cha Simba inaonekana,
dabi Simba anaingia akiwa bora.
wakiwa bora, wakiwa na timu bora, na mimi binafsi sitoshangaa pia wakiifunga Young Africans.
Utoshangaa kwamba wana uwezo wa kumfunga Young Africans kwa hivi sasa.
Yes. Yes, yeah.
Sawa, lakini pengine pia inachukuliwa ni kama dabi ambayo ina ukubwa huo kwa sababu pointi walizolingana ni 5 kwa Young Africans, amepita Simba alama 5. Hii imekaaje? Pengine mnyama anatakiwa ashinde ili kuweka mambo sawa sawa.
Of course Simba lazima ashinde kwa sababu anahitaji kwenda kulevel ile wasiachane mbali, kwa sababu Simba akifungwa manake Yanga atakuwa amemuongoza Simba kwa alama ngapi?
8.
8. Sasa alama 8 unajua ni michezo mitatu. Sasa inabidi tena muombe Yanga afungwe michezo mitatu, halafu ushinde michezo yote, ni kazi ngumu sana.
Yanga kumfunga inakuwa ni ngumu.
Sasa mwisho wa siku unaanza kucheza na mechi za wengine. Sasa ili kuliepuka hilo, mfunge Yanga, libaki hilo gap la alama ngapi?
Alama 2.
Alama 2. Hizo alama 2 mtakutana kwa duru la pili. Duru la pili mfunge tena. Ukimfunga tayari mnakuwa juu. Kwa mfano hata msimu uliopita Simba angemfunga Yanga hata mechi hii, Simba alikuwa bingwa.
Moja.
Tofauti ya ubingwa msimu uliopita ni alama 4. Na Simba kafungwa mechi zote mbili na nani?
Na
Na Yanga. Maana angeshinda mechi moja tu ya Yanga, Simba angekuwa bingwa msimu uliopita. So na yeye ili kufidi ili gap, amfunge, achukue alama 6 kwa Yanga, halafu ashinde mechi zake zote ambazo zimebakia bila kujali kwamba matokeo ya Yanga atakuwaje.
Sawa sawa.
Umenielewa? Kwa hiyo hakuna namna Simba atataka ubingwa msimu huu pasina kumfunga Yanga kwenye mechi zote mbili, kwa sababu tayari yeye ndio kasababisha hilo gap likapatikana. Na ikitokea akakubali kufungwa na Yanga ikawa gap la alama 8, Simba asahau kumkimbiza Young Africans.
Ubingwa utakuwa basi.
Sasa hata hizo alama atakuja kuzi Yanga atazirudisha kwa nani?
Ah. Kwa hiyo Simba akifungwa ubingwa ndio basi.
Atazirudisha kwa nani? Au sahau tu, maana alama 8 Yanga anafungwa 8 michezo mitatu hapa kwenye ligi. Nani anapata au Yanga anapata wapi sare 4 kwenye ligi hapa? Hakuna. Kwa hiyo ikitokea Simba ameruhusu kufungwa na Yanga na ubingwa usahau, kwa sababu hataweza kuja kufidi alama 8 ambazo atakuwa amezidiwa na Young Africans, atakuwa hawezi. Mwisho wa siku Yanga atajitengenezea mazingira yake mazuri ya ubingwa na maisha yataendelea.
Nasoro Mwinchui ndiye mwamuzi wa dabi ya Kariakoo.
Nasoro Mwinchui. Sijajua aliangalia nini kamati ya waamuzi, lakini mimi sikupendezwa na uchaguzi wa kumchukua Nasoro Mwinchui kuwa mwamuzi, kwa sababu
Endeleza kwamba
sijajua kamati ya waamuzi imefikiria nini, lakini mimi binafsi sijafurahishwa na kitendo chao cha bodi cha kamati kumchukua Nasoro Mwinchui kuwa mwamuzi wa kati. Unajua kwenye ligi zote duniani kuwa kuna mechi kubwa, na ile mechi kubwa inachaguli, kamati ya waamuzi huwa inachagua seti ya waamuzi bora ambao wanafanya vizuri currently.
Kwa wanafanya vizuri.
Lakini Nasoro Mwinchui hayupo kwenye orodha ya waamuzi ambao wanafanya vizuri kwa sasa. Msimu uliopita ndo mwamuzi ambaye amechezesha mechi nyingi kuliko mwamuzi yoyote, lakini ndo mwamuzi ambaye amelalamikiwa mara nyingi kuliko mwamuzi yoyote.
Yoyote.
Leo unampa dabi kwa sababu zipi? Umenielewa eh? Lakini pia kuna sababu kingine tu hako. Kwa sheria za FIFA inahitaji mwamuzi awe chini ya umri wa miaka 45. Mwisho na miaka mingapi?
Mwinchui ukimwangalia ni kama umri umeenda.
Eh?
Umri umeenda.
Umri umeenda, hata umeona eh? Kwa hiyo pia watapaswa kulitazama, lakini pia hayupo kwenye orodha ya waamuzi wa FIFA yule. Hayupo kwenye orodha.
Ni kama bodi ya ligi wanaenda kuiharibu hii dabi.
Sasa wao hawataharibu, ila wamefanya maamuzi ambayo yanaweza kwenda kupelekea dabi ikaharibika. Umeelewa? Kwa sababu wao hawaingii kuamua, ila mwamuzi ndo anaamua.
Sahihi.
Kwa hiyo wao hawajaharibu, ila wamechagua watu ambao wanaweza kwenda kuharibu dabi. Kwa mfano, akifanya maamuzi ambayo sio mazuri, automatically mchezo utaharibika. Ukiharibika ni dabi imeharibika. Umeelewa? Kwa hiyo tusubiri tuone nini ambacho anaenda kukifanya, lakini nadhani hayakuwa maamuzi sahihi kumpa Nasoro Mwinchui dhamana ya kusimamia hii mechi.
Ngereza bana, mimi nikushukuru sana ndugu yangu. Tutakuja kuzungumza mengi mara baada ya mchezo kumalizika. Jeruti amekamilisha hadi yake ya basi jipya.
Hatujaliona naye zile picha tu. Zile picha tu. Sasa wewe unashangilia picha. Wewe unashangilia picha.
Picha imekuwa na furaha. Yaani
Hakuna. Yaani Jayrutty naye mjanja mjanja. Alituambia basi linakuja tangu mwezi Disemba mwaka jana, baadaye akatuambia mwezi Januari. Sasa hivi tuko mwezi Februari.
Mara baada ya kuonyesha ile basi la jezi kusafiria mizigo akasema Februari. Februari si ndio hii?
Sasa Februari leo lini? Leo tarehe 20 ngapi leo?
Leo tarehe 27.
Bado siku moja. Bado siku mwezi Februari ifanyeje?
Moja. Uishe.
Kwa hiyo liko wapi? Maana kitakiwa basi leo liko Dar es Salaam, kesho tulioneshwe. Kesho si ndio mwisho wa mwezi Februari? Si ndio? Sasa basi alijaja bado.
Lakini
Bado alijaja. Hiyo ni ile, zile ni picha tu. Kwa hiyo zile picha mimi naziacha kama zilivyo mpaka siku basi likija. Maanake ingekuwa ni mwaminifu kweli, alipaswa kutimiza ahadi yake kwa muda unaotakiwa. Alivyosema basi takuja mwezi Disemba, alipaswa kuja mwezi Disemba. Alivyosema basi litakuja mwezi Januari, kwa ahadi yake ya pili ilipaswa kuja Januari. Leo tuko Februari mwishoni, kesho kuna siku moja tu ya kesho, Jumapili, ambapo siku ambayo ni dabi, tayari tuko mwezi Machi. Maana hilo basi pia haliwezi kufika mwezi Februari. Sasa kwa kawaida kusafirisha gari ni miezi hii,
Mitatu.
miezi mitatu. Likiwahi sana miezi miwili na nusu.
Kwa
Sasa hiyo ni kuwahi sana. Sasa kama anapiga picha na basi bado liko sijui ni Ulaya, sijui ni bara gani lipo, mpaka lije hapo nazungumza miezi kama miwili, yani tuseme minimum miezi miwili.
Kwa hiyo unaamini Jeruti ni mjanja mjanja sana.
Sasa ingekuwa sio hivyo angetuletea basi mapema, basi lingekuja mapema. Kwa hiyo mimi bado simwamini. Ngoja kwanza basi lije. Likisha kuja tutaliona, tukiliona tutampongeza. Lakini kwa sasa hivi mimi siwezi kusema ya tayari ametimiza ahadi kwa kuona picha tu ambazo amepiga. Kama pale alikuwa tu amepiga tu yeye, kama yeye amepiga zake picha yake. Unaka gani? Basi yenyewe leupe lile.
Sawa, tumalizie na ila wachezaji ambao wamefungiwa leo hii na Singida kwa takriban miezi mitatu, akiwemo golikipa wao Basogie, kwa sababu ambazo zinaeleza ni utovu wa nidhamu, lakini pia upangaji wa matokeo. Hii taarifa umeiona?
Sasa kwanza kuna kitu kimoja na naomba sogeza mic kidogo ili nisikie vizuri. Na washauri tu TFF na bodi ya ligi, haya matukio yanayotajwa ni rushwa kwenye vilabu yachunguzwe inavyotakikana. Si mara ya kwanza kwenye ligi yetu kutajwa mambo ya upangaji wa matokeo. Tumewahi kusikia wachezaji wa Yanga akiambiwa umeuza mechi, wachezaji wa Simba, leo tunasikia Singida, tushai kusikia kwenye timu zingine kwa Tabora ambao kwa wakati ule ilikuwa ni Fountain Gate, sio ambayo ilikuwa na goalkeeper ule kutoka Nigeria ambaye alimchukua kutoka Tabora United, sio?
Sahihi. Of course, jina lake limenitoka kidogo.
Tushasikia matukio mara nyingi, lakini kwa nini hatusikii uchunguzi wakati TAKUKURU wapo?
Sahihi.
Yaani kama kuna watu wanahusika kwenye upangaji wa matokeo, maanake wanapokea rushwa.
Ni kweli.
Sasa rushwa ni jukumu la TAKUKURU kuchunguza.
Sahihi.
Kwa hiyo ni wakati sasa tusikie TFF wao wanazungumza nini kuhusu hili swala.
Sababu hadi klabu inatoka kuzungumza wamefanya uchunguzi na muda wa miezi mitatu ni
Maanake wamechunguza, wamefanya uchunguzi. Sasa Singida ndo anatakiwa kutoa sasa una ushahidi. Yaani nao washiriki kutoa ushahidi. Hatuwezi kuruhusu rushwa michezoni. Tunasikia vitu vinatajwa mara nyingi, vinatajwa, vinatajwa, vinatajwa. Kwa hiyo natamani pia kusikia TFF wanalitazama hili kwa undani zaidi, tujue ni nani ambaye anauza mechi na nani anatoa hizo rushwa.
Sawa, kwa wachezaji pale akiwemo pia Obasogie, ukimwangalia na kwa mechi alizocheza labda na pengine ni Khalid Aucho pia.
Khalid Aucho nadhani ameambiwa yeye ana utovu wa nidhamu. Nadhani yeye sio rushwa.
Sio ruhusa lakini Obasogie.
Ila rushwa ni ya Basogi. Onuchi hiyo sijui sasa kama kweli ni kama ilitokea tokeaje, Lakini kwenye swala la nidhamu nadhani kwenye issue ya nidhamu, Khalid Aucho nidhamu yake tunaijua, sio nidhamu, hana nidhamu nzuri. Kwa hiyo ukisikia kadoji huko kambini sio na nini, wala sio vitu vigeni. Unajua hata kule Yanga walikuwa wanafunikaga funikaga tu nasikia. Ila nako kule hakuwa na nidhamu hiyo nzuri, ila tu Yanga alikuwa jitahidi kufunika funika. Hata sasa hivi pale Yanga kuna wachezaji wengine pia ambao wana nidhamu ambayo sio nzuri, lakini wanaficha ficha kwa taarifa ambazo mimi niko nazo. So tuendelee tu kuvumilia, lakini sisi hatujai kukosea, ambavyo tunavisema hivi vinaonekanaga. Issue ya nidhamu ya Aucho nadhani tulishaisemaga muda mrefu sana.
Sasa tumalizie na hili. Unafikiri ni wachezaji gani hatari wa Yanga na Simba ukitazama hivi vikosi? Yanga wanapaswa kuwachunga wachezaji gani hatari wa Simba na Simba wanapaswa kuwachunga wachezaji hatari sana wa Yanga?
Nadhani kwa upande wa Simba wanapaswa kumchunga sana Depu, Mudathiri ya haya. Kama atapata nafasi ya kucheza Mudathiri, ni wachezaji ambao wanapaswa kuwachunga sana. Kwa upande wa Simba, Yanga inapaswa kuwachunga sana Lebasi Gay, Anse Cheura na Chama pia. Ndio wachezaji ambao ni hatari zaidi hao kwa timu zote mbili.
Kwa watakuwa hatari sana kwenye hiyo mechi ya dabi.
Yeah, of course. Kwa umakini unapaswa kuongezeka kwa kiwango kikubwa sana kwa hao wachezaji kwa timu zote mbili. Kwa Yanga Mudathiri pamoja na Depu. Kwa upande wa Simba Yanga wanapaswa kumchunga sana Oura, Gueye pamoja na Chama.
Sawa bana, tuweke nukta ndugu yangu.
Asante sana.